Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadri uchumi unavyokuwa, mahitaji ya nishati yanaongezeka, haswa gesi asilia ambayo ni mahitaji ya juu sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Na kwa sababu hiyo, unikubalie uchukue shukrani zetu za dhati kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza jitihada za kuendeleza mkondo wa juu kwa lengo la kugundua na kuendeleza vyanzo vingi vya gesi hapa nchini. Chini ya uongozi wake na wewe ukiwa msaidizi wake mkuu kwa upande wa mkondo wa juu, tumeweza kufikia hatua muhimu ikiwemo kuimarisha uzalishaji wa gesi asilia katika vitalu vya Songosongo, Mnazi Bay, ambayo kimsingi ni maendeleo yetu kwenye uchumi wa gesi. Jambo la pili, amehakikisha pia uendelezaji wa gesi asilia iliyogunduliwa katika eneo la Ntorya lililopo kitalu cha Ruvuma kutoa leseni yake kwa uendelezaji kwa ajili ya kampuni ya ARA Petroleum. Na jambo la tatu, ameongeza ushiriki wa kampuni ya serikali ya TPDC katika kitalu chake cha Mnazi Bay kutoka ushiriki wa asilimia 20 hadi asilimia 40.